Mtazamaji wa EATV, tupo katika kijiji cha Ngumbu na hapa ninazungumza na moja ya waoaji, na hii ndio staili ya harusi ambazo zinafanyika katika maeneo haya. Mlitoka kuoa au ndio mnaenda kuoa?
Tumetoka kuoa, maana tushaoa tena, mzigo tushachukua, tunaenda tupeleka nyumbani, tumeshaondoka nao nyumbani.
Sasa wengine wanaweza wakashangaa kidogo, huku town huko kuna misururu ya magari ya kifahari, lakini nyinyi naona mko na kibajaji chenu, yani kile vipi, inakuwaje?
Kutokana na hali yetu ya kiuchumi na vyombo vya usafiri huku vilivyokuwepo ndio hivi tunatumia hivi hivi.
Mtazamaji, hivyo ndio anaondoka, ni la kusukuma hilo, lakini ndio linaenda kwenye harusi hilo. Bana, nakuja. Tumefanikiwa kufika katika eneo hili ambalo ndio kwa bwana harusi. Sasa unafikiri kuna ulazima wa kuoa?
Upo, upo.
Upi?
Eh?
Upi?
Kama usipokuoa maana unakaa hivi hivi bila mke. Kasa ngozi ikichafuka si inabidi ufue na mke wako. Sasa nikipata suluba mimi za kuchafuka nguo zangu kabisa niende mwenyewe mtoni. Kuna mama ambaye wengine ananipita. Inakuwaje? Ndio maana kwamba oh ndio kama mimi.
Bi Fatuma ndio mke mpya sasa wa bwana Mazoea.
Kwa mimi naambia wasichana wenzangu na wao waolewe. Wasipende mambo ya kudangadanga nini, wayaachane nayo.
Kwa sababu umekuja hapa kusherehekea pamoja na sisi, kwa hiyo tunakualika. Hii ni togwa.
Ni tamu sasa.
Ni tamu sana, onja kwanza, onja onja, usiogope. Hiyo ulewi. Unasemaje mwandishi?
Mzigo umetulia. Judith Martin Nguli ni mkuu wa wilaya ya Liwale. Pengine harusi za namna hii zinatoa tafsiri gani kwa vijana wa mjini?
Harusi hizi zinatia hamasa kwamba kumbe sherehe sio kitu. Kinachohitajika pale ni ndoa na watu waweze kwenda kupata utulivu, waweze kuanza maisha mengine baada ya ndoa. Sisi kama wilaya tunahamasisha vijana anapofika umri fulani aweze kuoa bila kujali ana uwezo au hana uwezo wa kuendesha hizo sherehe ambazo kimsingi zinakuwa ni nyongeza tu.
Nikiripoti kutoka hapa katika kijiji cha Ngumbu kilichopo wilayani Liwale mkoani Lindi, mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.